Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Waislamu, upande wa kwa Wakristo, tumsifu Yesu Kristo. Naam, kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa la Tanzania, lakini pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili katika taifa la Kenya. Halikadhalika ni mwenyekiti wa chama cha madaktari wa utafiti wa mitishamba na magonjwa sugu Afrika Mashariki. Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wa mafundisho yangu, leo nitazungumzia mambo machache yanayohusiana na upande wa tiba, lakini hii itakuwa ni kwa faida ya walioko majumbani, lakini pia itakuwa ni faida kwa madaktari wenzangu, sababu lengo si katika kuweza kufichana ujuzi. Nilicho nacho si kana kwamba anacho daktari mwingine, na alichonacho daktari mwingine si kana kwamba ninacho mimi. Kwa hiyo tunapoungana kuweza kupeana siri za upande wa tiba tunazozifanya au elimu hizi tunazozitoa, inakuwa ni jambo jema sana katika upande wa kuweza kuhakikisha kwamba tunadumisha, kuimarisha tamaduni zetu za Kiafrika kupitia tiba zetu za asili, kwa sababu wengi wao wanadhani ya kwamba tiba za asili ni uchawi. Kwa hiyo ni vema tukaweza kujikita, tuungane pamoja ndugu zanguni, katika kuhakikisha tunatoa elimu kubwa sana. Lakini kabla sijaweza kuendelea, ningependa kwanza kuweza kusema na madaktari wenzangu. Tunafahamu kwa sasa tumekuwa katika upande wa wimbi kubwa sana, tumekuwa na vita kubwa sana kwa upande wa washirikina wachawi hao, lakini pia vile vile tumekuwa na upande wa uadui pia mkubwa katika upande wa pili wa ndugu zetu ambao hawatutakii mema barani Afrika katika upande wa tiba zetu za asili hizi. Wenzetu wazungu wakileta bidhaa zao tunaona zinafaa, lakini pia za kwetu sisi wao wanaita ni ushirikina. Lakini kupitia kipindi hiki changu cha leo, na imani ya kwamba tutaenda tukajifunze pakubwa sana kuhusiana na tiba hizi za asili. Nianze na kuweza kuzungumzia upande wa elimu. Jamani, mpaka kufikia hatua ya kuweza kuzungumza hili leo ni mara baada ya kuona klipu nyingi sana mitandaoni huko, ambazo mara nyingi madaktari ukiingia Facebook ukisha slide habari ya kwanza, habari ya pili, unakutana na tangazo la madaktari wa tiba asili. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mimi niombe kitu kimoja, narudia tena pale pale, hebu habari za kutangaza biashara tuwaachie waganga njaa. Sisi madaktari ambao tayari tuna akili timamu, tunaelewa nini tunafanya, hebu tutoke huko kwenye kutangaza au kujitangaza kwa namna moja ama nyingine. Na ninayo imani kubwa sana ya kwamba tukisimama katika upande wa kuweza kutoa elimu kwanza, tuko tayari kuweza kufika mbali sana katika tiba hizi tunazozifanya, kwa sababu ninayo imani kubwa wafuatiliaji wetu wa Tanzania, wana Afrika kwa ujumla, sidhani kama kuna Mwafrika yoyote ambaye unaweza kumuuliza swali kwamba hivi kwa mganga kunafanyika nini na nini akashindwa kuweza kukwambia. Sasa tunapotumia mitandao ya kijamii kuweza kutangaza biashara zetu, sijui biashara tunaita, wengine wanaita biashara, mimi naita huduma hizi. Tunapotumia muda wetu kuhakikisha kwamba tunatangaza huduma au biashara kama hivyo wanavyosema wengine kwamba naitwa sijui Dr. Juma, sijui natibu nguvu za kiume, narudisha mpenzi, sijui na mahusiano na nini. Jamani, hakuna mwanaafrika yoyote au Mtanzania yoyote asiyejua kwamba kwa mganga kunafanyika mambo gani. Hakuna. Kwa nitakacho waomba ndugu zangu ni madaktari wenzangu, hebu tutumie muda mwingi kuweza kutoa elimu kwanza, watu washibe elimu. Nayo imani kubwa kwamba watu wakishiba elimu kuna uwezekano mkubwa wa kuweza Kimbia mpaka kwenye vilinge vyenu. Yaani nikiwa na maana ya kwamba kwa siku nao uwezo wa kuhudumia watu zaidi ya 50 kwenye kilinge chako au ofisi yako, kwa sababu tayari unakuwa umeshamtoa ile dhana aliyopandikizwa na upande wa wakoloni yao na upande wa mabeberu wale, matokeo yake kumleta katika asili yake ya Kiafrika na akaelewa kwamba tiba asili sio uchawi. Watu wanatakiwa kujua kwamba uchawi ni nini, kuna uchawi aina ngapi, mganga ni nani, uganga ni nini. Haya yote ni mambo ambayo Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla wanataka kuweza kuelimika kupitia mambo haya. Lakini matokeo yake madaktari tumekuwa tukiitumia mitandao ya kijamii kuweza kutangaza huduma tunazozifanya, haisaidii chochote. Hebu tuungane pamoja, tuungane pamoja kuweza kutoa elimu. Tuanze na elimu kwanza. Tutoa mfano mmoja. Mimi juzi katika pitapita yangu kwenye mitandao ya kijamii nilienda nikakutana na klipu moja ya mheshimiwa mmoja huko bungeni, simtaji kwa jina. Alikuwa akizungumzia habari za filamu za Kitanzania ya kwamba wamekosa weledi, bodi ya filamu imekuwa inatunga story tu zinazohusiana na uchawi, story zinazohusiana na mambo ya kiganga. Matokeo yake tunadharisha vizazi vyetu vinakuja kuwa vichawi, vizazi vyetu vinakuja kuwa waganga. Sasa nikabaki na kujiuliza maswali mengi sana, kwani kuwa mganga kuna tatizo gani? Yaani tatizo la Mtanzania kuwa mganga kuna shida gani? Lakini sikumlaumu sana kwa sababu nilijua kwamba elimu ya mambo haya bado hana, ni miongoni mwa watu ambao hawana elimu ya tiba asili, kwa sababu tiba asili ni asili yetu sisi Waafrika. Hawa wazungu wanaotuletea wametuletea baada ya sisi kukopi kwetu huku kwenda kuboresha, walivyoziboresha wakazileta sasa, na sisi tunazinunua kwa bei ghali zaidi. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba endapo kama tutatumia muda mwingi kuweza kutoa elimu kwenye upande wa vyombo vyetu hivi vya habari, kuweza kutoa elimu inayohusiana na mambo ya tiba, kuna uwezekano mkubwa sana WAAFRIKA wakajua uthamani wa tiba asili. Ninayo imani hiyo. Ninayo imani kubwa endapo watajaa utambuzi, itakuwa ni rahisi sana wao kutufikia kwenye vilinge vyetu pamoja na kliniki zetu. Tofauti hali ilivyo sasa hivi, mtu akisikia tu kwa mganga anawaza uchawi. Ni tatizo kubwa, kwa sababu kwa mganga si kana kwamba vitu vinavyotibika ni vya kichawi peke yake. Mtu akija na tatizo la kichwa anatakiwa kujua anatibikaje. Mtu akija na tatizo labda la figo anatakiwa kujua anatibikaje. Mtu akija na tatizo labda la kansa anatakiwa kujua anatibikaje. Mtu akija na maradhi ya HIV inatakiwa ajue anatibikaje. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametuletea hizi miti na akawashusha wachache wa kuweza kutambua hizi miti. Hebu tuwatumie hao wachache sasa kwenda kuwaelimisha ili waelewe kwamba tiba fulani. Mimi naweza nikatoa mfano mmoja. Kuna mti unaitwa mpuga mbu. Mti wa mpuga mbu peke yake ambao ni mkali sana, unafanana kama kivumbasi majani yake. Ukiukata namna hii, ukiunusa, unanukia sana, harufu kama kivumbasi. Mti huu kwa haraka haraka, faida yake kwa wale ambao unakuta wana changamoto ya maradhi ya kichwa, kama ni kichwa tu cha kawaida, anaweza akakata tawi lake lile akaenda akapasha kwenye moto, Anaweka vikombe vyake hata viwili vya maji kwenye sufuria, anaweka anatembeka pale jikoni. Ikishachemka ile, akichota kikombe kimoja akinywa, ndani ya dakika 15 kile kichwa kinapoa. Sasa elimu hii watu natakiwa washibishwe mapema. Lakini mti huo huo unaweza ukakata tawi na ukalichemsha kwa wale watoto ambao wana changamoto labda pengine ya tunasema magonjwa ya kitoto, si degedege zile. Ukimuogesha ule mti yule mtoto, degedege linamuondoka kabisa. Lakini pia mti huo unatumika, unaweza ukaufusha ndani mwako na ukaua mbu vizuri tu kabisa bila tatizo lolote. Hali kadhalika katika upande wa maradhi yanayosababishwa na mbu, tunaambiwa ni nini? Malaria.
Huo huo mti ukiweza kuuchemsha na ukanywa ndani ya siku 3, asubuhi, mchana, jioni, malaria yanaondoka na unabaki kuwa mzima kabisa. Sasa hizi elimu watu natakiwa washibishwe, wajue kabisa kwamba hizi tiba za asili zina faida kiasi gani. Kwa sababu tukitumia muda wetu kujikita katika upande wa kuweza kutoa elimu, ninayo imani kubwa, japokuwa serikali haitambui uchawi, wako tayari hata kutuita na sisi tukaweza kutoa dhana zetu katika kuweza kusaidia watu wao. Kwa sababu serikali inajua ina mchango, inajua kwamba inafahamu ya kwamba madaktari wa tiba asili tuna mchango mkubwa sana katika upande wa watu wake. Nikiwa na maana kuna watu wanakwenda mahospitalini wanakaa zaidi ya mwaka mzima kule, labda ana maradhi ya figo, matokeo yake figo hizo haziponi. Anakuja kwa madaktari wa kienyeji, anatibiwa labda ndani ya miezi 6, tayari tatizo la figo linakuwa limeondoka, au miezi 3 tatizo la figo linakuwa tayari limekwisha ondoka. Lakini pia msaada wa pili, tumekuwa tuna mchango mkubwa kabisa katika kuweza kuhifadhi tamaduni zetu za Kiafrika barani Afrika. Kwa hiyo kwa serikali pia tumekuwa na mchango mkubwa wa kuhifadhi utamaduni wetu sisi. Yaani tuna mchango mkubwa wa kusaidia serikali kuweza kuhifadhi tamaduni zetu hizi. Kwa sababu asilimia karibu 80 na kitu ya shughuli tunazozifanya zinaongozwa na utamaduni. Kwa hiyo ninayo imani kubwa tumekuwa na mchango mkubwa pia kwa serikali kupitia nyanja hiyo. Sasa niwaombe sana ndugu zangu, madaktari wenzangu, tutumie muda mwingi kuweza kutoa elimu katika upande wa vyombo hivi, kwa sababu tumeweza kutumia muda mwingi wa kuweza kujinadi, kujitangaza, shughuli na tibu nguvu za kiume, narudisha mume, sijui na nini na nini, vitu kama hivyo. Matokeo yake sasa hata tunao wahudumia sasa hivi wamegeuka na taswira nyingine. Unakuta mtu anazungumza waganga wa siku hizi bwana wamekuwa ni waganga wa mitandao. Lakini pia naomba tu watambue, kama tungekuwa tunaitumia hii mitandao vizuri katika kutoa elimu, hizo kauli zisingekuwepo. Lakini pia hao hao mababu zetu, kwa sababu inasemekana kwamba madaktari wa zamani walikuwa hawana habari za mitandao na walikuwa wanatibu. Lakini sasa hivi nataka niwakumbushe kitu kimoja, mitandao imekuja hivi karibuni. Nayo imani ya kwamba mitandao kama ingekuwa imeanza before kule kwa wazee wetu, hata wao pia wangekuwa wanaitambua na wangekuwa wanaitumia. Kutumia sisi mitandao ya kijamii si dhambi, ila inatakiwa tujue njia gani ya kuweza kuitumia hiyo mitandao. Ni katika kutoa elimu. Tuitumie mitandao. Kutumia mitandao si dhambi, kwa sababu kwanza inakurahisishia na wewe pia kujua huduma fulani inapatikana mahali fulani, kwa sababu kizazi cha sasa hivi mtu anaweza akafanikiwa kwa fulani, lakini asikwambie nimefanikiwa kwa fulani. Lakini kupitia mitandao ya kijamii ukajua kwamba huduma fulani inapatikania mahali fulani, huduma iliyo sahihi. Kwa hiyo kiufupi, mitandao ya kijamii pia imeturahisishia kwa kiasi kikubwa, lakini sasa tuitumie vizuri. Ndipo nikazungumza hata kipindi cha nyuma nikasema hivi, teknolojia ya ungo si teknolojia mbaya. Mganga anayesafiri na ungo kwenda Sumbawanga kutibu mgonjwa ana ubaya? Jibu, hana ubaya. Lakini ungo huo ukiutumia kwenda kuharibu Sumbawanga, tafsiri yake wewe mwenyewe utajichafua, pamoja na ungo wako utaonekana hauna maana. Lakini ukiusafiria kwa nia njema ya kwenda kusaidia mgonjwa ambaye pengine alikuwa amebakiza masaa machache kufa, ukamuokoa, kuna ubaya gani? Kwa hiyo hizi tiba asili, jamani, ndugu zanguni, si uchawi wa kuharibu, ni uchawi wa kutengeneza. Tuutumie vizuri kwa lengo la kuweza kusaidia watu. Mtu anayekuja kwa mganga kwa lengo la kumrudisha mke wake, labda wana miaka 8 wameachana, ukaja ukamtengenezea dawa akarudi, akaja kwako mkaendeleza maisha, utaniita mchawi? Mtu ambaye nimekupa tego labda ukaweke shambani kwako kwa ajili ya kumnasa mwizi, akiingia anasinzia na mzigo wake pale shambani, utaniita mimi mchawi? Mtu ambaye amediriki kuweza kukuosha nyota yako na ikakaa vizuri, una miaka karibu 8 umekaa ndani na diploma yako na vyeti vyako, hujapata kazi, umekuja nimekuosha ndani ya mwezi mmoja tu, Mungu kajalia umepata kazi, unaniita mimi mchawi?
Jamani, hebu tujikite katika elimu. Haya yote watu wanatakiwa wayafahamu. Watanzania wanatakiwa wayafahamu, Wanaafrika wanatakiwa wafahamu kwamba hizi tiba asili zina faida gani. Tunapowashibisha elimu ni rahisi sana wao kuelekea kwetu, lakini tunapotumia muda mwingi na mitandao hii kuweza kutangaza narudisha mume na hakuna Mtanzania au Mwanaafrika ambaye hajui shughuli zinazofanyika kwa mganga. Kwa hiyo nitakachowaomba ndugu zanguni, najua kuna baadhi ya waganga watakomenti uchafu huko chini, watatukana, lakini kiukweli najua wataniataki tu kwa namna moja ama nyingine, na wapo ambao wanaweza wakachafua zaidi, wakanichafua zaidi, lakini ukweli lazima tuuseme, lazima tuuseme. Lakini naamini kabisa kwa wale waeledi wenye kuwa na sifa hizo 10 nilizozitaja katika kipindi kilichopita, waeledi wenye sifa hizo, madaktari wenye sifa hizo, naamini wanaweza wakapongeza hiki ambacho ninachoweza kukizungumza. Na ikatokea kuna comment yoyote ambayo imechafua, naamini kabisa ni wale mamluki ambao pengine wanaweza wakawa wametumwa, au ni mamluki ambao pengine wanaweza wakawa ni wale tunaowaita waganga njana, wala si waganga tiba. Kwa hiyo ndugu zangu madaktari, naomba tujikite sana na pia tuwe wa kweli katika kuhakikisha tunafanikisha na tunapiga hatua kwa kiasi kikubwa sana. Kitu kama hukiwezi daktari, Kama kitu hukiwezi, amekuja mtu ana changamoto zake ambazo unahisi kabisa kwamba huwezi kuzitatua hizi changamoto, basi ikiwezekana, hebu msukume kwa daktari ambaye wewe unajua kwamba uwezo huo wa hiyo kitu anaweza akamsaidia. Kwa sababu hata wenzetu pia wametuzidi kwa kiasi kikubwa. Unakuta mtu anafanya operation, kazi yake ikasomea operation labda wa kichwa au operation wa tumbo. Huwezi ukamwambia aende akamfanyie tiba fulani mtu fulani, labda pengine akampe tiba labda ya kansa na nini. Operation yake professional yake ni kupasua kichwa. Huwezi kwenda kumpa akapasua labda mguu au tumbo. Kasomea operation ya kichwa. Kwa hiyo hata sisi si kana kwamba tunafahamu yote, hapana. Kuna baadhi ambao unaweza ukakuta haya unayafahamu na haya huyajui. Tusiingie tamaa kwa kuona kwamba huyu kaja bwana, da taiachaje la, yani niipeleke kweli kwa dokta fulani kule, kwa Dokta Riziki nimpelekee? Hapana. Tusiwe watu wenye mifumo hiyo. Ukiona kwamba jukumu alilokuletea kidogo ni gumu kwako kuweza kulitatua, basi unaweza ukatumia nafasi nyingine ya kuweza kumwelekeza sehemu ambayo ni sahihi na akaenda akafanikiwa kule. Atakapofanikiwa, sawa, yule kafaidika, kapata labda pesa, lakini pia shukrani zitarudi kwako pia, kwa sababu wewe ndio uliomdirect pale. Zitakaporudi shukrani, kumbuka ya kwamba mtu anaweza akakuombea dua, dua ikawa na maana kubwa kuliko hata pesa ambayo angekuachia. Kwa hiyo anapokuwa umemwelekeza mahali fulani kaenda kusaidika, sawa, atashukuliwa huyo aliyomsaidia, lakini pia wewe ambaye ndio chanzo cha yeye kufika pale na akasaidika, lazima akukumbuke hata kwa salamu, hata kama asikupe shilingi 100 yake. Kwa hiyo tuwe wepesi sana wa kuweza kuwa wakweli, ndio katika sifa miongoni mwa sifa za madaktari, kuwa mkweli. Unapokuwa mkweli inakusaidia sana katika upande wa shughuli zako unazoweza kuzifanya. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa madaktari wenzangu, mkapate kuweza kusimama imara katika upande wa shughuli zenu ili kuweza jamii iweze kutuamini katika hilo. Lakini pia niseme na jamii kidogo, kuna kauli ambazo zinakuwa si rafiki sana katika upande wa madaktari wetu wa tiba asili na utafiti wa mitishamba. Mtu unaweza ukaenda labda kwa Dr. Riziki mfano, kaja kwa Dr. Riziki, labda pengine kwa taaluma zangu nilizojaliwa na Mwenyezi Mungu nikaweza kuthibitisha kwamba kuna 1 2 3, lakini pia nikakutibu. Katika kukutibu ukawa umelipia gharama fulani, matibabu yako labda yakawa hayajaenda sawa, ukatoka ukaenda kwa daktari mwingine. Unakwenda kwa daktari huyo unapeleka taarifa za kwamba ulitoka sehemu fulani, si vibaya, lakini kuna kauli ambazo mara nyingi zimekuwa zimezoeleka, tumejiwekea hapa Tanzania na sehemu zingine, kwamba nimekwenda kwa daktari fulani kanitapeli milioni 5, kanitapeli milioni 1, kanitapeli 300,000. Neno utapeli ni neno la Kiswahili lenye maana mbaya sana.
Lakini neno hili tukizungumzia habari ya ukanda wa tiba, mara nyingi linatumika kwa madaktari wa kienyeji, madaktari wa tiba asili. Hospitalini mimi sijawahi kuona mtu anaenda labda pengine tuchukulie mfano Muhimbili au Kairuki au wapi Lugalo huko hospital, anakwenda kutibiwa na maradhi, anafika pale anatafuna vidonge na anaacha zaidi ya milioni 8. Matokeo yake hali yake inabaki kuwa pale pale. Anatoka hapo anaenda hospitali nyingine, matokeo yake maradhi yanakuwa pale pale, mpaka anasafiri anaenda India, matokeo yake maradhi yanakuwa yako pale pale. Lakini sijawahi kuona mtu anakwenda kusema kwamba nimekwenda Muhimbili wamenitapeli, nimekwenda Kairuki wamenitapeli, nikaenda India wamenitapeli. Sijawahi kuona hiyo kitu. Anatumia lugha laini kwamba nimekwenda Muhimbili imeshindikana, nimekwenda Kairuki imeshindikana, nikaamua kusafiri kwenda India. Mimi nafikiri kauli laini ni nzuri zaidi, kwa sababu pia inachangia kuweza kukuza hii tasnia yetu ya tiba asili, kwa sababu tukitumia maneno makali tunaendelea kuwaaminisha watu kwamba tiba asili hakuna chochote isipokuwa ni utapeli. Matokeo yake tiba zetu za asili zina drop. Ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tujaribu kuwa tunatumia kauli ambazo ni rafiki. Nimekwenda kwa Dr. Mahamudu sijafanikiwa, nimekwenda kwa Dr. Emmanuel sijapata kufanikiwa, vitu kama hivyo. Kama ilivyo kwenye makanisa, watu wanaenda kwenye makanisa, anaweza kuambia nimeenda kwenye kanisa fulani lakini sijaona tatizo langu, sijafanikiwa, nimeenda nikaenda kwa kanisa fulani sijafanikiwa, vitu kama hivyo. Tusitumie zile kauli kali kwamba nimeenda kwa nani, nimeenda kwa Pastor Joel kanitapeli, nimeenda labda kwa Pastor nani huyu Mwakilwanga kanitapeli, vitu kama hivyo. Tusitumie kauli hiyo, kwa sababu si kwetu tu, hata huko pia kwa wenzetu, kwa sababu maneno hayo pia yapo. Watumishi wa Mungu wapo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia walimwengu. Unapotumia kauli kali, nimekwenda kwa mtumishi fulani kanitapeli, nimekwenda kwa mtumishi, si vizuri. Tunafahamu wapo watumishi ambao ni wafanyabiashara, lakini wapo watumishi ambao unakuta ni wacha Mungu, wanasimama kwa haki ya kuweza kufanya maombi kwa mujibu wa Biblia. Lakini hebu tupunguze maneno makali, tutumie tu kauli laini. Naamini kabisa kabisa kama endapo tutasimamia kauli nzuri, naamini kabisa kwamba hata watumishi wetu tutawainua kwa kiasi kikubwa, halikadhalika hata madaktari wetu wa tiba asili watanyenyuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa niwaombe pia wahitaji, niwaombe pia wagonjwa ambao mnatufikia katika upande wa makliniki yetu haya, basi angalau tuwe na kauli ambazo ni rafiki zitakazotusababisha sisi tamaduni yetu hii za Kiafrika katika upande wa tiba zinafika mbali, kwa sababu tunapozidharau sisi wenyewe, hao wazungu ndo wanakandamiza kabisa. Lakini pia mkumbukwe kabisa ya kwamba mzungu leo anakuletea labda dawa, anakuaminisha ni dawa za nguvu za kiume. Tumekuwa tunaona mitandaoni huko dawa ya kizungu inatangazwa, lakini watu nakuta wanakimbizana kwenda kuitafuta ile dawa. Hamwezi kujua siri ya mzungu ni nini kwenye bara la Afrika. Dhana yake ni nini kwenye bara la Afrika? Dhana yake ni kuweza kuishusha Afrika kwa kiasi kikubwa ili iweze kufanikiwa. Sasa tiba pekee ya nguvu za kiume inapatikana katika upande wa miti ambayo Mwenyezi Mungu ndo kaishusha, si kwa uwezo wa Dr. Riziki wala nani, ni Mungu mwenyewe. Naweza nikasema hivyo ukahisi labda pengine navutia upande wangu. Mimi hizi miti sijazileta mimi, kazileta Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo ninapozungumzia nazungumzia ukuu wa Mungu, namna gani kaweza kuleta maradhi, lakini pia kaleta tiba za kuweza kutatulika kwa maradhi hayo, ukiachilia mbali maradhi ambayo yanaletwa na wenzetu. Imagine mzungu anakuletea, tumetangaziwa, nafikiri kuna clip ilikuwa inatembea mitandaoni huko, tunaambiwa itakapofika 2025 kuna janga litakuja zaidi ya corona. Klipu hiyo tumeiona kwa wingi, ni Mwafrika ambaye anaishi Marekani huko, lakini pia akatuthibitishia kwa klipu ambayo alikuwa akizungumza, sijui alikuwa ni nani yule kiongozi wa mambo ya madawa hayo, akazungumza pia na rais wa Marekani kwamba ifikapo 2025 Kuna janga kubwa ambalo litatokea zaidi ya janga la corona. Kwa hiyo wanatuandaa kisaikolojia. Imagine, ni swali la kujiuliza tu katika hali ya kawaida. Kama ni maradhi ya kutoka kwa Mungu, wana mawasiliano na Mungu? Jibu hakuna. Ina maana moja kwa moja ni maradhi ambayo tayari yako kwenye mpango. Yako kwenye mpango mkakati. Wanatoa ili tununue dawa hizo, lakini pia wanatoa dawa hizo kwa kujua kwamba wanachokihitaji ni nini. Watatuamrisha kununua za kwao, kama itakuwa ni barakoa, kama ni nini, watatuambia tujifungie ndani. Tutafuata kwa sababu ndo tumeona kwamba ni wakombozi wa dunia na tukamsahau mpaka Mungu. Hilo ni tatizo kubwa sana ndugu zangu. Lazima tuwe wepesi wa kuweza kutafakari wao wamepata taarifa zipi, research ipi wameifanya, kwa sababu magonjwa yote tunayojua tunayoyapata katika ulimwengu ni ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wao wamefahamu vipi mpaka kutuandaa? Na isitoshe wanakuambia kabisa kwamba corona ilikuja, hatukuweza kuwaandaa watu, lakini hili sasa tunawaandaa watu wajiandae kisaikolojia, waandae vyakula sijui na kadhalika ndani. Jamani, tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Hebu tujitahidi sana, na niseme pia na wizara katika upande mwingine, unaweza ukamkuta daktari na dawa zake, maswali yakawa mengi. Uratibu hii dawa umeithibitisha wapi? Tukumbuke hizi dawa za kizungu zinapoletwa, mzungu analeta dawa kwa ajili labda ya tatizo fulani. Tuchukulie mfano UTI imekuwa ni gonjwa sugu sana, lakini hatujiulizi maswali kwamba hii UTI miaka 28 nyuma ilikuwepo? Haikuwepo. Imagine kama haikuwepo ndani ya miaka 28 iliyopita nyuma, ni nini sasa kilichosababisha UTI kuwepo kwa kipindi hiki? Ni maswali ya kujiuliza. Mfano mimi kama Dr. Riziki naweza nikakwambia kwamba UTI ya sasa inasababishwa na pedi za mama zetu tunazozitumia. Mapedi yao haya ndio yanayopelekea kuweza kutengeneza tatizo la UTI. Kipindi cha nyuma ya miaka 28 ninayoizungumza nyuma huko, haya mapedi hayakuwepo. Mama zetu walikuwa wanatumia vitambaa. Kwanza kukiona tu kitambaa cha kwake cha hedhi ilikuwa ni shughuli kubwa sana, na hata UTI ilikuwa haipo. Yalipolipuka sasa haya mapedi haya, mwisho wa siku UTI ndo zikaanza kukimbizana pale, na matokeo yake mama akishamaliza ile imeshachafuka, anaweza akaweka hata hapo tu, akaweka kwenye dasbini. Matokeo yake mtu anaweza akachukua tu hata ile kwenda kufanya jambo lingine hata la kumfunga kizazi bila kujali. Lakini kwa kipindi hiki kwa kweli imekuwa ni hatari. Hatujaribu kuweza kufanya research. Hata kama hizo pedi sawa zimeletwa, zimeanzishwa na wenzetu huko, niseme ni wazungu wameleta kama msaada, labda pengine zimekuja pedi, wanakuletea zile. Kwanza faida wanazozipata, wanapata pesa mara mbili. Unaenda kuinunua pedi kwa pesa. Umepatwa na tatizo labda la UTI, umekwenda pharmacy kununua dawa kwa pesa. Kwa hiyo wanapata pesa mara mbili, lakini pia bado unajiachia madhara kwenye mwili wako. Imagine hata kama wanatuaminisha kwamba pedi zimethibitishwa kwamba hazina chochote hivi, katika akili tu ya haraka haraka, Mimi nakutengenezea dawa au nakutengenezea kitu cha kuweza kukutia maradhi ndani ya mwili wa kwako ili nipate pesa na uathirike. Hivi ninaweza nikatengeneza kifaa hiki cha kuweza kuithibitisha hii pedi kwamba ina infection. Yaani nitengeneze hiki kifaa ambacho utapima pedi uone kabisa kwamba pedi hii haina madhara. Na wakati mimi nimetengeneza nijipatie pesa, na hiki nimekitengeneza mimi, wewe unakuja kukinunua, unakwenda kupima, unaona hii pedi haina madhara. Hivi kuna uwezekano gani mimi hii niitengeneze ambayo itakuthibitishia kwamba hii pedi ina madhara? Matokeo yake mimi nikose pesa. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu nikikuthibitishia kwamba hiki kifaa nimekitengeneza cha kuhakiki hii kujua haina madhara, alafu nikakitengeneza kikawa kinajua kwamba hii ina madhara, wewe utakuja kuinunua hii pedi? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Yani ndo tunasema sasa ni watu ambao ni wazungu wenzetu ni wepesi wa kuweza kutengeneza tatizo na wepesi zaidi wa kuweza kuona namna gani ya kuweza kutatua hili tatizo. Ni kitu ambacho cha ajabu. Pedi hizi zimethibitishwa na wizara fulani kwamba ni salama kupitia vifaa. Kifaa kimetoka kwa nani? Pedi imetengenezwa kwa nani? Tulikuwa na rais ambaye tayari alikuwa anaangalia kwa mapana yake kipindi hicho. Hata hizi barakoa hizi alipiga marufuku habari za kuweza kuletewa barakoa za kuweza kuletwa msaada. Akakwambia ukitaka barakoa ndugu zanguni, shona ya kwako, nenda kanunue kitambaa, kata, shona barakoa. Usipende kuweza kuletewa barakoa za kuvaa. Unawaamini vipi hao waliokuletea kwamba wanakuja kukukinga wewe, na wakati tatizo wamelileta wao? Mambo mengi tulikuwa tunayaona. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwe makini sana na wenzetu, hawana nia nzuri na sisi kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema, lakini tuwe makini sana katika upande huo. Nimefanya research yangu, tafiti zangu zinasema kwamba upande wa maradhi hayo ya UTI kwa kweli hizi pedi, kwa sababu ukiangalia 75% ya watu wenye changamoto za UTI ni kina mama. Sisi kina baba tunazipata kupitia kwao tunapokutana katika upande wa tendo. Unaweza ukaambiwa una UTI, lakini ni ngumu sana kwa mwanaume kukutwa na UTI ambayo imetoka, yani imetoka wapi? Ni pandikizi, katembea na mwanamke fulani kapata hiyo UTI, ambaye ni ana UTI na yeye kaenda kupata hiyo UTI. Kwa tujitahidi sana jamani kukua wagumu angalau wa kila tunacholetewa kupokea bila kufanya research. Tujitahidi kuweza kufanya research ya kina kuweza kujua kwamba hiki tulicholetewa hakina madhara kwelikweli. Na imani kubwa sana kama tutasimama katika misingi ya kuweza kuuliza kila kinachokuja, tunaweza tukaepukana na maradhi kwa kiasi kikubwa sana na mambo mengine yakaenda. Kwa hiyo kiufupi, ndugu zanguni, leo sipendi kuweza kuwachosha sana katika upande wa changamoto hizo. Katika upande wa mambo hayo nimeyazungumza kwa faida ya wafuatiliaji wa kipindi changu, lakini pia kwa faida ya madaktari wenzangu. Mimi niwashukuru sana kwa namna moja ama nyingine. Naamini tupo, Mwenyezi Mungu anatupa uhai, tutaendelea kuweza kuandaa vipindi kwa ajili ya faida ya Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla duniani kote. Lakini la kumalizia tu kwamba kwa upande wetu sisi hapa tunajitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kusambaza huduma barani Afrika. Mwezi wa 7 nafikiri Mwenyezi Mungu akitia heri, tutakuwa na tawi lingine hapo Burundi kwa ajili ya kuweza kusaidia wana Burundi. Lakini pia Kenya wenzetu wamebahatika kuweza kupata huduma zetu za Kiafrika katika ofisi mbili za Mkali Malela Herbalist Clinic, ofisi iliyoko Mombasa Mariakani, lakini pia ofisi iliyoko Nairobi maeneo ya Njiru. Lakini jambo lingine bila kusahau ni kuombeni tu kwamba endapo kama ni mpenzi wa kuweza kufuatilia mafundisho haya, yanapatikana katika upande wa chaneli yetu ya Mkali Malela TV, ambapo unaweza ukayapata mafundisho haya moja kwa moja ukaweza kuelimika zaidi. Halikadhalika ukitembelea katika upande wa chaneli ya Ananias Edgar TV, basi pia unaweza ukakuta mafundisho yetu na ukaelimika zaidi na ukatambua uthamani wako kama Mwafrika umekalia wapi. Asanteni sana kwa uchache. Nashukuru sana pia kwa ufuatiliaji na waelewa katika upande wa masomo haya, na imani ya kwamba tukisimama imara tutafika pamoja. Nipo kwa ajili ya kuweza kutoa elimu na si kwa ajili ya kuweza kutangaza biashara. Namba zangu zipo, kama una swali lolote unaweza ukaniuliza linalohusiana na elimu nikakujibu, na kama endapo nitakuwa na chochote cha kukuuliza hata mimi pia nitakuuliza. Kwa hiyo kiufupi tu ndugu zangu, nashukuru kwa muda wenu. Tuko pamoja, tuzidi kuombeana dua katika safari hii tunayoiongoza, lakini pia katika kuwa makini kuhakikisha kwamba tunavuka katika mitego hii ya wenzetu wazungu pamoja na wachawi. Asanteni sana.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.